Habari za asubuhi wanahabari, habari za asubuhi wa Tanzania, habari za asubuhi wana Simba. Tupo tayari kwa ajili ya mchezo wa kesho na maandalizi yanaendelea vizuri. Kwa hiyo naamini wana Simba ambao wako Mwanza wasubiri kupata burudani na kuhakikisha kwamba wanapata matokeo mazuri.
Asante Mohamed Hussein, na nakaribisha maswali manne kwake. Tafadhali kama una swali basi ni vema ukasogea hapa jirani ukajitambulisha unatoka chombo gani cha habari, kwa sababu huu ni mkutano wa wanahabari, alafu unauliza swali lako. Na atoa nafasi nne kwenu wanahabari. Karibu, sogea jirani hapa basi, hata ukizungumza angalau walioko nyumbani na wao waweze kukusikia.
Azam wana kikosi kizuri na nafikiri mpaka wamefika pale sio kwa kubahatisha, kwa sababu wana perform vizuri. Kwa hiyo kwanza hilo kama wachezaji tunalielewa na nikuhakikishie tu kwamba tutaingia kwa kuwaheshimu Azam, japokuwa sisi ni timu kubwa, lakini tutaingia kwa kuwaheshimu na kuhakikisha kwamba tunawaheshimu. Kwa lazima tupambane kuhakikisha kwamba tunapata matokeo. Kwa hiyo njia namba moja ni kuhakikisha kwamba tunapambana kuanzia dakika ya kwanza mpaka dakika 90 na kuhakikisha kwamba tunapata matokeo na tunaweza kupunguza gap kwa ajili ya kuendelea kusogelea ubingwa. Kwetu sisi wachezaji hakuna mwenye pressure kwa sababu si mara ya kwanza tunacheza na Azam. Nafikiri tunacheza michezo mingi na Azam ni watu ambao tunafahamiana. Kwa hiyo sisi kama wachezaji hatuna pressure yoyote. Nafikiri maandalizi yameenda vizuri kabisa kuhakikisha kwamba kesho tunapambania pointi tatu ambazo zimetuleta Mwanza. Asante. Kikubwa nafikiri kikubwa ni matokeo ya timu kwa ujumla. Kwa hiyo mchezaji yote ni wajibu wake kupambania namba, kuhakikisha kwamba anapata namba na dakika ya mwisho ni timu kupata matokeo. Kwa hiyo mchezaji yote wajibu wake ni kuhakikisha kwamba anapigania nafasi na akipata nafasi aweze kutumikia timu na timu iweze kupata matokeo. Kwa hiyo swala la mchezaji huyu kupata nafasi, huyu hajapata nafasi, kama alivyosema mwalimu hapa kwamba ligi ni ndefu, nafikiri kila mchezaji atapata nafasi na mchezaji akipata nafasi ni wajibu wake kuhakikisha kwamba ana kiwango kizuri na timu inapata matokeo. Ligi ilikuwa imepumzika kidogo na tulikuwa na gap kubwa sana ambayo ilikuwepo. Kikubwa sasa hivi ambacho tunapambania ni kuendelea kupunguza gap ambalo lipo kati yetu na watu ambao wametuzidi. Kwa hiyo kila mchezo ambao uko mbele yetu kwetu sisi tunaochukulia kama ni finali kuhakikisha kwamba tunapata matokeo na tunazidi kupunguza gap.